Wakuu wa vyombo, viongozi wote wa serikali tulioko hapa na waheshimiwa sana, waheshimiwa wabunge, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, wabunge wako bado tupo Dodoma kati ya leo na Ijumaa kwa semina muhimu sana ambazo lengo lake kuu, ameeleza kidogo Profesa Kabudi, ni kuwafanya watambue kimo chao katika uongozi wa nchi, basi wajue wao wanafiti wapi, wana mamlaka gani, ukomo wao ni wapi, wanahusianaje na viongozi wengine wa serikali, wa mahakama, kwenye chama, kwa wananchi, uwajibikaji wao ukoje na kadhalika. Na ndio maana tunao Mzee Msekwa na Mama Makinda wakiwa ni sehemu ya makungwi wa kufanya kazi hiyo, na tutakuwa na Mzee Mangula na katibu mkuu wa chama pia kwa upande wa chama na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba waheshimiwa wabunge wamealikwa leo kufika kushuhudia kuapishwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hongera sana. Wewe ndio kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Ni mtu ambaye una nafasi muhimu sana katika uendeshaji wa bunge. Tunakutegemea na kukutarajia kwa mambo mengi. Tutakupa kila aina ya ushirikiano. Waheshimiwa mawaziri, ahadi yangu ni hiyo hiyo, ahadi yetu wabunge ni hiyo hiyo. Tutawapa ushirikiano wa kila aina. Mheshimiwa Naibu Spika wangu aliporudi kutoka Mbeya kwenye uchaguzi juzi, nilimuuliza vipi uzoefu wako Mbeya? Akaniambia nimejifunza mambo mengi, lakini moja, japo nilikuwa naibu spika miaka 5, sasa nimeelewa kwa mara ya kwanza kwa nini wabunge wa majimbo huwa wakali bungeni. Na Mheshimiwa Dr. Mpango amekiri hapa mbele yako Mheshimiwa Rais, baada ya kwenda Buhigwe, sasa ameelewa baadhi ya mambo ambayo pale mwanzo alipokuwa ameteuliwa tu yalikuwa bado hajapata picha. Na hili wabunge walikuwa wakilisema, Mheshimiwa Mpango ukikumbuka, walikuwa wakikwambia moja kwa moja kama tunadhani kwa sababu wewe sio mbunge wa jimbo uwakilishi wananchi, kwa hiyo huelewi elewi hivi vitu tukikwambia. Sasa Mheshimiwa Rais, na hakika kabisa umetuletea waziri wa fedha ambaye tunaongea lugha moja sasa. Na hakika Waziri Mpango anaanza upya kabisa, tunampongeza sana, na ni waziri ambaye kwa kweli anashauriwa bungeni, naweza nikasema kuliko waziri yoyote mwingine kabisa. Waziri wa fedha ana kamati maalum kabisa inaitwa kamati ya budget, ambayo hiyo iko naye yeye mwaka mzima, inawamshauri kweli kweli pamoja na wenzake. Na kwa hotuba ambayo umeitoa juzi, ambayo Watanzania wameisifu sana Mheshimiwa Rais, wameipokea very positively hotuba ile. Kazi uliyofanya Mheshimiwa Rais ni kama ya fundi mbobevu ambaye umeshaweka kamba ambayo imewekwa kwa pima maji, umesha set kabisa, sasa ukuta uende hivi. Ndio kazi umefanya juzi. Sasa mawaziri, makatibu wakuu na nani na nani, kazi yetu ni kujenga ule ukuta kufuatana na ile kamba ilivyonyooshwa. Tunawatakieni kila laheri, na sisi upande wa bunge kama nilivyosema majuzi, kwa kweli tutawasaidieni sana, tutakuwa pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba malengo yale ambayo yamewekwa na Mheshimiwa Rais, malengo yale ambayo yamewekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika hii miaka 5, maana ni makubwa, kuhakikisha kwamba yanafikiwa.